Maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu.
Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu.
Yesu, umetenda miujiza, nami siwezi kueleza,
siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu.
Umetenda maajabu, nami
siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu, nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu.
Umetenda miujiza, nami
Yatimizwe.
Baba, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba, mapenzi yako yatimizwe.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako
Yatimizwe. Yatimizwe. Yatimizwe.
Asante. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Nena jambo ni kwa ajili ya siku ya leo. Nena jambo ni kwa ajili ya siku hii yote. Nena jambo ni kwa ajili ya vipindi vyote. Nena jambo ni kwa ajili ya watendakazi wote watakaosimama siku ya leo. Ni kwa ajili ya kukuhudumia Mungu. Nena jambo ni kwa ajili ya vyombo. Nena jambo ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nena jambo hata ni kwa ajili ya waimbaji. Nena jambo ni kwa ajili ya wageni wote. Siku hii yote Mungu akaweza kuikubali madhabahuni kwake. Inua tu sauti yako mbele za Mungu, ili kwamba kama kunazo nguvu za giza ambazo zimejipanga kuingia katikati na kuleta confusion ya aina yoyote, utakapotamka jambo mbele za Bwana, Mungu akaweze kuisafisha anga, ili kwamba kila kilicho kinyume na ibada hii vikaweze kuangamizwa katika jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako ukakatae nguvu za giza, inua sauti yako ukakatae nguvu za mapepo, inua sauti yako ukakatae kila nguvu zote zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu mchana wa leo, ili kwamba Mungu atakapoachilia watu wake na kukaa katikati yetu, kukawa na mtiririko wa ibada itakayokuwa inapendeza mbele za Mungu. Maana Mungu anaketi katika kiti chake cha enzi, anatazama mahali hapa katika madhabahu yake, watoto wangu wanafanya nini? Wanangu wako mbele, wako katika madhabahu wanafanya nini? Ili kwamba atakapoinua sauti yako kwake, Baba akaweza kusikia na akakutendea sawa na mapenzi yako. Ninajua ya kwamba umekuja ukiwa na mahitaji mbalimbali, naye Jehova yuko tayari, amefungua masikio yake ili kwamba akasikie kutoka kwako. Wacha tukaweze kumjulisha hoja zake, wacha tukaweze kumpelekea mizigo yako ili kwamba akaweze kukupumzisha. Ninajua kwamba umepitia mengi ya kukuvunja moyo katika juma zima, lakini utakapoinua sauti yako na kumwambia Jehova, ataenda kushuka na akatende sawasawa mapenzi yake. Maana Mungu wetu ni mwaminifu, alipotuambia tukamwite, ataenda kuitika na kutuonyesha mambo makubwa. Si kwamba ilikuwa ni mzaha, lakini utakapomuita ataitika na atatenda kulingana na mapenzi yake. Maana wewe umemwomba katika haki, wewe umemwomba katika unyenyekevu, umemwomba katika kujishuka chini. Wacha ukashuke chini mchana wa leo, ili kwamba ukamwombe Jehova, naye ataenda kushuka akatende, ataenda kushuka na kukutendea, ataenda akashuke na akaweze kukufungua vile vifungo ambavyo ibilisi ameweza kukufunga. Yesu ataenda kushuka akakufungue na ukaweze kuwa huru. Maana Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, na hata sasa yuko katikati yetu, ameshuka akakaa nasi mahali hapa, ili kwamba tunapoendelea na ibada hii tukahisi nguvu zake. Na kama umeingia katikati ya ibada hii ukiwa ni mgonjwa, Jehova yuko katikati yetu ili kwamba akaweze kukuponya. Yesu yuko katikati yetu ili kwamba akakutie nguvu ya kuendelea mbele katika safari hii ya wokovu. Ninajua kwamba kunayo mengi ambayo yamekuvunja moyo, yamekukosesha amani, lakini utakapomwamini Jehova utaenda kuachilia Roho wake Mtakatifu ndani yako, atakayekutia nguvu katika maisha yako ya kila siku. Unahitaji Roho wa Mungu akakuelekeza katika njia ya mafanikio. Wacha kwa siku ya leo ukafungue moyo wako kwake, ili kwamba akauone na akakujaza na utukufu wake, akakujaza na uwezo wake, ili kwamba kila ombi utakaloliomba mbele zake likaweze kutendewa, ukaweze kutendewa, ukaweze kutendewa, ukaweze kupokea. Maana Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu. Naye atuagiza kwamba tukaweze kukusanyika ni kwa ajili yake, tukaweze kumfanyia ibada, tukaweze kushirikiana. Tunapoendelea kukaa katika umoja huu, Yesu mbinguni anafurahia. Hivyo Kuna nafasi kuu ya kuweza kushuka na kukaa katikati yetu, maana ni yeye alituagiza tukakae wawili watatu, na yeye ataenda kukaa katikati yetu, na hata sasa tumezidi watatu. Hivyo inamaanisha kwamba Jehova yuko mahali hapa, na lolote atakalomuomba ataenda kukutendea, lolote atakalomujulisha ataenda kufanya, lolote atakalomuita kwalo ataenda kukuitikia, maana ni yeye aliyesema tukamtafute na tutamuona, na hata tutakapobisha ataenda kufungua. Wacha asubuhi ya leo kabisa kwa Yesu, ili kwamba akafungue ukaweza kuingia ndani yake, naye ataweza kuingia ndani yako, na lolote utakaloiomba kwake ataenda kukutendea, maana alitufananisha kama matawi ya mzabibu. Hivyo asubuhi ya leo tutakapokaa ndani yake tutaenda kuzaa matunda, maana ni yeye ndiye aliye mzabibu wa kweli. Asante Bwana, asante Yesu. Masaa ya Jehova, ninakushukuru, ninakualika mahali pa Bwana. Wacha mfalme jinsi wanao walivyokusanyika mahali hapa, ukashuke kwa nguvu zako Baba, ukatende mapenzi yako Jehova. Ninajua kwamba sote Baba tumekuja mbele zako tukiwa na matarajio makuu kwako Bwana, na ninapenda kuinua kila mama, kila mzee, kila kijana na hata watoto wote wa jamii hii mikononi mwako Mungu. Wacha kila mmoja ambaye yuko mbele zako sasa anaugua ndani yake Bwana, ni kwa ajili ya mapito anayopitia. Wacha mfalme ukajifunue kwetu asubuhi ya leo, ili mapito yale Baba yakawe ni kwa muda tu, ili magonjwa yale yakawe ni kwa muda tu, maana wewe umenena ya kwamba magonjwa sio sehemu yetu. Wacha kila mwanajamii wa Victoria Bwana anayeugua magonjwa ya aina yoyote yanayojulikana na madaktari na hata yale yasiyojulikana, ewe Yesu, nenda kuyakomesha mchana wa leo, ili wanao wakafurahia uzima, ili wanao wakafurahia amani, ili wana wakafurahia afya njema. Wacha Yesu ukajifunua kwetu, ukalitimiza andiko lako Baba, maana ulituombea kwamba kila anayekutegemea wewe atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Hatutakosa chakula, hatutakosa afya, hatutakosa kila tunachohitaji. Nawe Jehova utaenda kututendea kila kitu. Wacha wote wanaoumwa, waliowana wa Victoria Mfalme, ukaachilie uponyaji wako na sifa zikarudi mikononi mwako Mungu. Ninakushukuru Jehova, ninakuinua masaa haya ni kwa ajili ya ibada ya siku hii ya leo. Penda kuinua mikono mwako Mungu, ya kwamba Bwana hakuna jambo tutaweza pasipo uwepo wako, ya kwamba Jehova hakuna hatua tutasonga pasipo kwenda nasi Mfalme. Wacha Baba ukashuke sasa, ukaambatane nasi Mfalme katika ibada hii Jehova, na tunakuhitaji mahali pa Bwana, akiwa mzee akiwa mtoto, tunakuhitaji wewe peke yako Mfalme, ya kwamba ukashuke na ukatuelekeze katika njia ya kupendeza Bwana, kila hatua ya kipindi tutakachokiendea Jehova, wacha Mungu katutangulie. Na hata sasa Mfalme, tunahisi ya kwamba uko katikati yetu na hakuna nguvu yoyote itakayokuwa kinyume, maana Mungu tangia asubuhi umekuwa pamoja nasi mahali hapa na ukatusafishia anga Bwana, ya kwamba hakuna uchawi wala uganga utakaosimama katika anga ukaweza kufaulu Jehova, maana wewe Mungu umeketi katika kiti chako cha enzi na unatutazama kwa jicho lako Yesu, umetutazama Mfalme wa mbinguni. Na hata sasa Jehova, ninaona ya kwamba umeachilia malaika wako sasa wanapanda wakishuka katika madhabahu yako. Wacha Mfalme tukahisi uwepo wako, na tutakapofika tamati Jehova, heshima na sifa zitarudi mikononi mwako Mungu. Wacha Baba katakasa malango, katakasa viti, takasa madhabahu yako Jehova, ili kwamba atakayekanyaga katika madhabahu yako akiwa na hitaji la aina yoyote, ewe Yesu tena kutenda sawa sawa mapenzi yako Bwana. Takasa koo za waimbaji, takasa vyombo, takasa wapiga vyombo, kila kitu Baba mikononi mwako, na hata kila mtumishi atakayesimama siku ya leo yuko mikononi mwako Bwana, maana sisi hatuwezi lolote pasipo wewe Mfalme. Ulipotuahidia ya kwamba hutatuacha, wacha Mungu mchana wa leo usituache, ukaende nasi, ukaonekane wewe Mfalme, kila hatua Mfalme ukajidhihirishe kwetu, na sifa zitarudi mikononi mwako Mungu. Tukuka, inuliwa, maana hakuna aliye kama wewe. Ila wachawi na waganga wote waliojipanga kwa ajili ya kuivuruga ibada wameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Yesu na utukufu. Maoja yatenda yote ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Haleluya,